Karibu tuendeleze makala yetu kuhusu 666. Je, tunaweza kumjua mmoja anayengojewa kwa kutumia jina hilo, yaani namba 666? Wakristo wengi wanafahamu kuwa 666 ni alama ya mpinga Kristo ambaye Waislamu wanamuita Masihi Dajjal. Wasikilizaji na watazamaji wa HMG Africa wote waelewe kwamba alama na namba 666 inatokana na tafsiri ya namba za Kigiriki kuja kwenye lugha ya Kiingereza, nazo zinawakilisha jina la mtu ambaye wengi wanamuita mpinga Kristo. Kwa hiyo tukiangalia kwa undani tunaona kuna majina mawili hapo, jina la Kristo na jina la mpinga Kristo. Jina hili la Kristo Kigiriki ni Christos, ambapo katika maandishi ya Kigiriki linaandikwa kama hivyo unavyoona katika picha hiyo. Hivyo ndivyo linavyoandikwa, ambapo kwa Wagiriki namba zilitumika badala ya herufi. Jina hilo linasomeka hivi, yani chi ama xi na sigma, kwa hiyo ni chi sawasawa na 600, nayo ni herufi ya kwanza ya jina lake, yani shi sawasawa na 60, inawakilisha nyoka na ni mfano wa herufi A, na sigma ni sawasawa na 6, herufi ya mwisho ya jina lake, na ambapo jumla yake tunapata 666 kama ilivyoelekezwa kwenye Ufunuo 13 mpaka 18. Namba hizo za Kigiriki zilitumika badala ya jina la Kristo. Habari picha ilikuwa ni miaka ya 60 ya Baraza la Umoja wa Mataifa, lakini umeona wakuu walivyodesign hiyo 60 na kusomeka 666. Si kwa bahati mbaya hiyo, hiyo ni makusudi kabisa na wana lengo lao. Kama nilivyoelekeza hapo awali, ukizitamka namba hizo unapata sauti kizesi na chesi sawa na sauti ya jizi kwa Jesus. Herufi J ni herufi inayotokana na herufi I, nayo ni ya mwisho kuingizwa kwenye herufi za lugha ya Kiingereza mnamo karne ya 16. Inatamkwa kama ye, na hii ndiyo maana ya jina Jesus. Linapoingizwa kwenye lugha ya Kiswahili linatamkwa kama Yesu, ambao ni sawa na Xesi Kigiriki na Jesus Kiingereza. Wagiriki jina hili la Christos ama Kristo wamelichukua kutoka kwenye lugha ya Kiaramaiki kwa Wayahudi wa kale, ambapo ilikuwa na maudhui yale yale, yani Jesus, Yesu, Yeshua na Masihi. Tunapotizama moja ya majina hayo, yani Jesus, Yesu, Yeshua, Masihi ama Kristo, ni mpakwa mafuta. Kwa maneno mengine, Kristo ni mtu mwenye upako, mtu aliyepakwa mafuta kama alama uteule wake. Leo duniani kuna wengi wanaojinadi kuwa wanao upako, yani wamepakwa mafuta. Kwa maneno mengine, watu hao ni Kristo au Yesu au Yeshua ama Masihi. Hivyo namba ama alama 666 inayo maana Kristo, lakini kama tulivyoona hapo mwanzo kuwa namba ama alama hiyo ni jina, ambapo tunapata majina mawili, yaani jina la Kristo na jina la mpinga Kristo. Swali la kujiuliza, je, Freemason wanamaanisha jina lipi wanapotumia 666? Tunarudi kwenye lugha ya Kiaramaiki ambapo neno Masihi lenye maana ya Kristo ndipo lilipotokea. Neno hilo lina maana msema kweli, msema uongo, mtu mwenye kasoro, mtu wa kuzunguka dunia nzima. Maana hizo chache zinatosha kabisa kutupatia jibu letu ni kwamba sifa ya kuwa na kasoro ni sifa Masihi Dajjal mpinga Kristo, kwani kati ya macho yake mawili moja ni chongo, yani halioni, na hii inahusishwa na alama ya jicho moja kwenye nembo za Freemason. Sifa ya kusema uongo ni sifa ya Masihi Dajjal mpinga Kristo, na hii pia ni sifa walionayo Freemason. Vile vile sifa ya kuzunguka dunia nzima nayo ni sifa Masihi Dajjal. Hivyo moja kwa moja tunapata picha kuwa Freemason wanapotumia namba ama alama 666 wanamaanisha jina gani? Masihi Dajjal mpinga Kristo. Masihi Dajjal ama mpinga Kristo. Jina hilo lipo kwenye shilingi mpya ya euro, kwenye barcode ya bidhaa za Marekani, kwenye nembo za Microsoft. Kutaja kwa uchache, ila kiuhakika ziko kila kona, na kwa njia moja ama nyingine tunazitumia kufanikisha mambo yetu ya kila siku bila kufahamu. Wale wanaojinadi kuwa wana upako hawaanguki katika sifa za mtume wa Mungu, yani Mungu mmoja, bali katika sifa za mpinga Kristo. Kama nilivyokwisha elezea kwamba kuna ambao walishapatikana wakijibadilisha kuwa nyoka, tunawaona wanavyozunguka dunia nzima leo kwa mahubiri yao. Kuna wanaodai kuwa wanafufua watu, na hii ni moja kati ya uongo mkubwa atakaokuja nao mpinga Kristo. Atadai anafufua watu na atafanya hivyo, lakini kiuhakika hamfufui mtu, bali mashetani anaoshirikiana nao ndio watakaojibadilisha na kuwa katika umbile na sura mtu fulani aliyekufa na kudai yeye ndiye mtu huyo aliyefufuka. Freemason ni wasimamizi wa mlango, na punde tu au muda kidogo ujao mwenye mlango atasimama mahala pake, naye si mwingine bali ni Masihi Dajjal ama mpinga Kristo.
Nimewaelezea mengi kuhusu Masihi Dajjal kiasi kwamba nahofia mtakuwa hamjamuelewa, lakini wengi humuelezea kwamba Masihi Dajjal ni mfupi, vidole vyake ni vipana na mwili wake umejaa nywele. Ana jicho moja ambalo linaona na lingine halioni. Kama utamwona fahamu kuwa Mungu wako si jicho moja. Inajulikana kuwa kabla ya kuja kwake kuna watu wataandaa njia na mazingira kuja kwake. Mfumo wa kufanya mambo ya watu hao utabeba sifa zote za Dajjal, na kwa maneno mengine waandaji wa njia hiyo si wengine bali ni Freemason. Jicho moja ni mojawapo ya njia ya kumtambua Dajjal, na jicho moja ni moja ya alama za Freemason. Dajjal ni muuaji na katili kwa wale watakaompinga. Atakuwa na nguvu ya kuwapa watu ardhi kubwa zaidi au kuiharibu, itategemea na jinsi gani watu hao watamfuata. Hii ni sawasawa na Freemason wa Magharibi kupitia World Bank wanazishikilia na kuzivunjavunja nchi za dunia ya tatu kiuchumi kama haziendi na kufanya kulingana na sera zao. IMF na mikopo yake ya maendeleo imekuwa kama mitego juu ya nchi hizi, inawawekea riba kubwa ambayo daima inazifanya nchi hizo kuinama juu ya kila ambacho kinasemwa na Freemason hao, ambacho si kingine ila ni sera zao za kuporomosha uchumi wao na kuziacha nchi hizo maskini daima watumwa kuombaomba. Njia nyingine ambayo Dajjal ataitumia kuwalazimisha watu wamfuate ni kwa kusambaza maradhi. Atakuwa na uwezo wa kusambaza maradhi na kuyatibu kiusahihi na sawasawa. Kwa kutumia nguvu hiyo atawavuta wengi katika dini yake, dini ya Freemason, ama kiwazi zaidi ni dini ya kishetani. Kama ilivyo kwenye filamu ya Independence Day, watatujengea mazingira ya kukubali serikali moja chini ya kiongozi mmoja wa kidunia kama njia pekee ya kupambana na adui kutoka nje ya dunia. Watatupatia kiongozi wao huyo kama nembo ya umoja dhidi ya watu wote wanaopingana na serikali hiyo, wakiwemo hao wageni. Lakini pia wanaweza kutumia teknolojia yao ya Project Blue Beam. Hilo tutakuja kuliongelea zaidi ndani ya HMG katika makala ama mfululizo wa makala ambazo zitakuwa zikikujia ndani ya HMG Africa.